Ni mfalme wa soka ulimwenguni, mzaliwa wa Oktoba 23 mwaka 1940 nchini Brazil. Ni Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele, ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji pekee kushinda kombe la dunia mara tatu. Alhamis Desemba 29 mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 82 aliaga dunia. Pele ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika historia ya soka. Aliripotiwa kushindwa kuendelea na matibabu katika mapambano yake dhidi ya saratani ya utumbo ambayo iligunduliwa mnamo Septemba mwaka 2021. Pia gwiji huyu amekuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na maradhi ya kibofu pamoja na figo. Pele anatambulika pia kama mwanaharakati wa utu na heshima ya mtu mweusi kupitia mchezo wa soka. Mwaka 1999 alipigiwa kura ya kuwa mchezaji bora wa karne na shirika la International Federation of Football History and Statistics IFFHS, na mwaka huo huo pia Pele alichaguliwa kuwa mwanamichezo bora wa karne na International Olympic Committee. Kwa mujibu wa taarifa za IFFHS, Pele ni mchezaji aliyefanikiwa sana kuliko mchezaji yoyote duniani toka mchezo wa mpira uanze. Alicheza michezo 1363 na kufunga magoli yapatayo 1281 ambayo ilihusisha michezo ya kirafiki na michezo ya kimashindano. Kipindi anacheza mpira ndiye alikuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote duniani. Pele alianza kucheza soka katika klabu ya Santos nchini Brazil akiwa na umri wa miaka 15 tu na kuanza kucheza timu ya taifa ya Brazil akiwa na umri wa miaka 16. Katika mashindano ya kombe la dunia ameshinda vikombe vitatu katika mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970 na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee duniani kufanya hivyo. Pele ni mmoja ya mchezaji wa Brazil aliyefunga magoli mengi katika timu ya taifa, kwani amefanikiwa kufunga mabao 77 katika michezo 92 aliyocheza. Mwaka 1957 alipoanza kucheza katika klabu ya Santos, alimaliza msimu akiwa mfungaji bora akiwa kijana wa miaka 16. Baada ya kipaji chake kuwa tishio duniani katika soka, vilabu vikubwa vya Ulaya kama Real Madrid, Juventus Turin, Manchester United walianza kumsaka ili wamsajili. Mwaka 1962 bunge la Brazil lilitunga sheria ya kumtambua kama National Treasure, yaani hazina ya taifa, chini ya rais wa Brazil enzi hizo aliyeitwa Janio Quadros, na hatimaye ilitangazwa rasmi na hivyo kumzuia Pele kusajiliwa na timu za Ulaya. Pele ndio mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga hat-trick kwenye kombe la dunia na alifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 17 tu. Pele ndio mchezaji mwenye idadi kubwa ya hat-trick nyingi zaidi za kimataifa kwenye mchezo wa soka ambazo ni hat-trick 92. Pamoja na kiwango kikubwa cha ubaguzi wa rangi miaka hiyo duniani kote dhidi ya watu weusi, ila Pele dunia yote ilimkubali na kumheshimu kutokana na kipaji kikubwa cha soka alichokuwepo nacho. Pele ndio mchezaji pekee katika soka aliyefanikiwa kutwaa kombe la dunia mara tatu. Serikali nchini Brazil imetangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha nguli huyo wa soka kwenye taifa hilo na duniani kiujumla. Watu mashuhuri kote ulimwenguni wanamimina salamu zao za rambirambi kwa nchi ya Brazil na familia. Pema wiki ijayo shughuli rasmi za maombolezo zitaanza katika nchi ya Brazil, na hapo ndipo kurasa ya Pele duniani itakapofungwa, japo historia yake itaishi milele. Hakika watakuja wachezaji wa soka wazuri wengi, lakini wewe Pele utabaki kuwa ndio mfalme wa soka milele.
Vou levando muito amor lá no céu não paga nada. Mas quem sou eu?
Pumzika kwa amani.
Quem é você? Tu queres ser eu e eu quero ser você. Mas quem sou eu, Maradona? Quem é você? Tu queres ser eu e eu quero ser você. Segura! Que vergüenza! Que vergüenza! Que vergüenza! Ahora.